Says this:
Biblia inasema hivyo katika Mhubiri,
never say anything against the rich,
inasema usiongee jambo mbaya kwa matajiri,
because the birds of the air may hear it.
maana ndege wa angani watakusikia,
And if they hear it, they go and tell it.
wakisikia neno watakwenda kulisimulia mahali.
What do you think about
Kila unachokiwazia,
when you see men who have wealth,
ukiona walio matajiri
or when you hear people talk about money?
ama ukisikia watu wakiongea habari na hela, ni nini unachowazia?
What do you think about? It determines how far you can go in acquiring wealth.
Itaamua umbali utafika katika kupata mali.
God is not embarrassed
Sikiza, Mungu haonei haya
when people of God are rich.
watu wa Mungu wakiwa matajiri.
I want you to know that.
Nataka ujue hili, usiaibikie
Never feel embarrassed when you have 10 million in the bank.
ukiwa na milioni 10 kwenye benki, sababu ambayo tunahubiria watu wanakuja kanisani wakiwa maskini,
The reason why we preach to people, they come to church when they are poor, they enjoy the gospel.
wanafurahia Injili, tunawatoa pepo,
We cast out demons, demons of their ancestors.
mapepo za mababu,
We remove the poverty from them.
tunawaondolea umaskini,
And now they get enlightened.
wanapata kuwa sasa wametiwa akili, wanaweza ona vitu vizuri, wanaweza kwenda kusoma, wapite mitihani.
They can now see things. They can go to school. They can pass exams. Because the limiting demons are no longer there.
Mapepo ya kuwazuilia yametolewa.
The word of God has opened their spirits.
Neno lake Mungu limefungua roho zao.
The word of God has loosened them from every bondage.
Neno la Mungu limewatoa kwenye vifungo.
Now they can go to school.
Sasa wanaweza kwenda shuleni na roho wa hekima tayari juu yao kwa Roho Mtakatifu.
And the spirit of wisdom is already upon them by the Holy Spirit. Because when we preach, the word of God brings transformation.
Tukihubiri neno lake Mungu linaleta mageuzi na kubadilisha maisha.
It changes lives. These people get rich as they continue to use the gospel that we have preached.
Hao watu wakitajirika, wakiendelea kupeleka Injili ambayo tumeihubiri, wakipata pesa wanakuja kanisani, watu wanaweza kuwadharau.
But when they get money, they come to church and people began to despise them. We begin to say,
Twasema hivi,
huyu jamaa anatumia mashetani.
this one is using some exterior powers.
These are demons, so they are in Freemason.
Watu ni madevo.
And the moment we begin to say that, they go away.
Tunaposema hivyo wanaondoka wakatoka kanisani,
Come on, let's have that scripture. They go away.
wanatoka kanisani.
And when they leave the church, they go to the place where they accept people who are rich.
Wanapoondoka kanisani wanaenda mahali penye watu matajiri wanakubaliwa.
Look at two people and tell them this is the church of the rich.
Angalia watu waambie, hili kanisa ni la matajiri.
I say, look at two people around you and tell them this is the church of the rich.
Angalia majirani wawili waambie, hili kanisa ni la matajiri.
Listen, the Bible says this.
Kisa
The Bible says, do not curse the king, even in your thoughts.
usimlaani mfalme hata katika fikira zako.
Do not curse the rich,
Usimlaani tajiri
even in your bedroom.
katika kitanda chako cha kulala,
For a bird of the air may carry your voice, and a bird in flight
maana ndege wa angani ataibeba sauti yako, na yule ndege arukaye
may tell the matter.
atasimulia jambo hili ulilolisema siri.
What this scripture is actually saying
Chenye andiko linasema,
is anytime you speak against the rich
kila mara unaongea vibaya kwa matajiri ama watu wanaonekana kuwa na vitu,
or people who seem to have something because you don't seem to have it,
maana wewe nao hauna.
number one, you're being driven by the spirit of jealousy.
Cha kwanza unaendeshwa na roho wa wivu.
And the spirit of jealousy and envy is a killer, is a murderous spirit.
Roho ya usuda na wivu ni roho ya wauaji, ni roho ya mauaji.
When Cain saw the blessing upon his brother Abel,
Wakati Kaini aliona baraka juu ya Habili ndugu yake,
he was filled with envy.
alijawa na ule usuda na wivu, alijawa na wivu.
He was filled with jealousy. And he said, I must kill him
Huyu nitamalizana naye,
Called the crab spirit.
Inaitwa roho ya kushika watu wasisonge mbele.
No, there's crab and there's crab.
Oh, asante.
You know what a crab is?
Neno.
Car.
Unajua yule mnyama anaitwa kaa, yule wa maji, kaa wa maji yule ana makucha zake.
If you go to the beach, especially in Mombasa or Dar es Salaam,
Ukienda kwenye ufuo wa bahari Mombasa, ama wapo watu wa Dar es Salaam, hata wa Mwanza, Ziwa Victoria,
where are the people from Dar es Salaam? All right. Hata Mwanza wanatoka baharini.
Ziwa Victoria mnaiona,
Now, along the beach you'll find the crabs mostly.
utawapata wale kaa wakiwa kwenye ufuo wa bahari.
That can go this way and can go this way.
Wajamaa wanaendaga kando kando, wanasonga mbele wanarudi nyuma,
They can go forward and backwards. They have two very strong teeth,
wako na meno makali makubwa pande zote mbili, wanakaa kati kati.
both sides. If you took crabs
Ukiwachukua wale kaa
and put them in a bucket,
na waweke kwenye ndoo,
even if it is almost half full,
hata kama imejaa nusu,
and one of them tries to get out,
na mmoja wao ajaribu kupanda,
the others will grab him and bring him down,
wale wengine watamvuta chini.
because they don't want to go to let him go.
Hawataki wamwache wapite kwenda,
They like to have everybody at their level.
wanataka tufanane sote tukae.
A time has come
Wakati umewadia
that we as the church, when we see Monde coming up,
sisi kama kanisa tukimwona Monde anachipuka, tusimvute chini, tumwekee migongo yetu na mwingine tumpandishe juu.
we should not pull him down. We give him our back and another back and lift him so that as he is out, he will pull us out of our own pit.
Akiwa juu atatuvuta atutoe ndani ya shimo.
You don't need a million to support your pastor.
Uhitaji milioni ya kumfadhili mchungaji wako,
You only need the right attitude.
unahitaji uwe na moyo safi.
I say you don't need a million to support a pastor.
Sikiza, si lazima uwe na milioni kumfadhili mchungaji wako.
The Bible says, do not despise the days of small beginning.
Biblia inasema usidharau siku za mianzo midogo.
If you see a man excel,
Ukiona mtu ananawiri,
ask yourself, how did he begin?
jiulize alianzaje.
I say, when you see a man excel,
Ukiona mtu yainuka,
please don't look at where he is now.
wewe usiangalie hata amepanda huko aje.
Look at where he began from.
Jiulize alianzia wapi, na wewe utamtukuza Mungu.
And you will glorify God. Because you will know if God can raise such a person
Utajua Mungu akiweza kuinua mtu wa namna hii amfikishe kiwango hiki, huyu Mungu habagui mtu.
and bring him to this level, this God has no partiality. This God has no partiality.
Mungu huyu hana mapendeleo.
According to the book of Romans 10, Peter said, now I perceive that this God has no partiality.
Kulingana na Warumi 10, Petro asema sasa natambua kwamba Mungu hana upendeleo katika kila nchi.
But in every nation, whoever worketh righteousness is accepted by God.
Kila atendaye haki amekubaliwa na Mungu katika kila taifa, kila taifa, kila taifa.
In every nation, every nation, every nation, whoever fears God and works righteousness is accepted by God.
Amchaye Mungu na kutenda haki anakubalika na Mungu.
Every one of us can be accepted.
Kila mmoja wetu anaweza kubalika, kila mmoja wetu anaweza kubalika.
I say every one of us can be accepted. It doesn't matter where you come from.
Haijalishi unatoka wapi, hata kama unatoka Tanzania umekubalika, unatoka kijiji umekubalika, unatoka mjini umekubalika, unatoka Mathare umekubalika.
Even if you come from Tanzania, you are accepted. You're coming from a village, you are accepted. You're coming from a city, you are accepted. You're coming from Mathare Valley, you are accepted. Shout here. Ha ha. You don't know the days he used to rent a small 1 by I mean 10 by 10 house in ilikuwa wapi madam?
Yetu ya kwanza. Huruma.
Mwenye alikuwa anaishi amekodi nyumba ndogo 10 kwa 10,
Bila gari. Bila gari.
hana gari.
Wanatembea na mama
They were walking together with mama.
as though the world has rejected them.
Ni kana kwamba ulimwengu uliwakataa.
Behold what the Lord can do.
Aya, sasa tazama. Aya, tazama kila amefanya Bwana. Umeona?
I want you to stand up. Get 5 people. Tell them,
Simama, tafuta watu watano,
break the spirit of a crab.
mwambie kwamba vunja hii roho ya kaa, roho ya kaa inakufanya ukae mahali pamoja.
It is a cave spirit.
Roho ya kaa unakibaka inakufanya ukae mahali pamoja.
The reason why Swahili is called it makaa or kaa, it is because it tells people kaa.
Sikiliza, Kiswahili inaita hiyo roho kaa, maana yake ni kwamba utakaa mahali pamoja kama wewe unavuta watu chini.
Mwambie wache roho ya kaa. Ambia yeye wache roho ya kaa.
Crowd spirit. Ona vile
Roho ya kaa itawasababisha mkae pamoja.
roho ya kaa, yaani unakaa mahali moja usitoke. A crowd spirit.
Sit down.
Kaa chini.
The worst thing that has ever happened to man is not just sin, because God can forgive you sin and you can go to heaven. But poverty is never automatically given to you by God. Or poverty is a work and a process you have to go through, but it begins with the right attitude.
Sikiliza, jambo baya linaweza kumtokea mtu, si kwamba ana dhambi. Mungu anaweza akakusamehe dhambi, lakini sikiza, umaskini hauondoki mtu tu kiivo. Lazima ufanye kazi hatua moja kwa nyingine ndio ukatoke kwenye umaskini.
Poverty is never broken by prayer.
Sikiliza, umaskini hauondolewi na maombi.
You didn't hear what I said. I said poverty is never broken by prayer.
Sikiliza vizuri wewe, umaskini hauondolewi kwa maombi.
Africa is the most prayerful continent in the world,
Sikiliza, Afrika ndilo bara la maombi mengi ulimwenguni kote,
but yet the poorest in the world.
ili hali ndilo maskini ulimwenguni kote.
If poverty was an answer, I mean, if prayer was an answer for us to get out of poverty, we would not be what we are today.
Ikiwa maombi ingejibu swala la kuondoka kwa umaskini, hatungekuwa na hiyo hali tulionayo kimaskini.
Pray, but work.
Sikiza, omba alafu fanya kazi.
Jesus said, my house shall be called the house of prayer.
Yesu akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya maombi.
That is very right.
Sawa kabisa.
Come into the house and pray.
Njoo kwa nyumba ya Mungu, omba.
After you have prayed, go out there and create wealth.
Kisha omba, enda nje, tengeneza mali.
God does not have shillings in heaven.
Sikiza, Mungu hana sarafu za Kenya ama Tanzania kule mbinguni.
Where's your noise, man?
Kelele kwa
I say God does not have shillings in heaven.
Mungu hana shilingi ya Kenya mbinguni.
God has power That power to you.
Mungu ako na uwezo wa kutengeneza mali na anakupa wewe wa kutengeneza mali.
Shout amen.
Sema amen.
I didn't hear you shout amen.
Sema amen.
I say shout amen.
Paza kwa sauti.
God says, and you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Another scripture says, another translation says to create.
Yasema, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye uweza wa kupata mali. Andiko lingine linasema wa kutengeneza mali,
And so he says to produce wealth. You know, I like that. To produce. Everybody shout, I'll produce.
kuzalisha mali.
God's power makes you productive.
Sikiliza, nguvu za Mungu zinakufanya uwe mzalishaji,
It does not make you barren.
hazikufanyi uwe tasa.
Because in the book of Exodus, he said, and there shall be no barren found in your land.
Katika Kutoka anasema wala hatapatikana tasa katika nchi yako.
He says, I will bless the work of your hands.
Akasema nitabarikia kazi ya mikono yako,
Not just your prayers.
si kwamba nitabarikia maombi yako.
Prayer has her place.
Maombi iko na kazi yake.
The place of prayer
Kazi ya maombi
is to deal with the spiritual atmosphere.
ni kukabiliana na anga za kiroho,
Is there to deal with the territorial spirits,
ziko pale kupambana na roho za kutawala miji,
the powers of darkness that create a cloud that causes people's minds to be blinded.
nguvu za giza zinazofunika na kuleta utandawazi wa upofu juu ya akili za watu.
And so we pray to deal with that covering,
Tunapoomba tunaondoa ile sitara,
because the covering hinders people's mind from seeing what they need to see.
maana ule utandawazi unafunika akili za watu zisione vile inazostahili kuona.
And the church will pray.
Na kanisa litaomba, mbingu zinafunguka.
The heavens will be open, but the wicked will begin to do things.
Mbingu zikifunguka, waovu wanafanya vitu,
And we continue to drag ourselves and drag our feet.
na huku tunaendelea kusitasita tukirudisha miguu nyuma.
We are praying for the rain,
Tumeombea mbingu ziachilie mvua, mvua zinanyesha,
and the rain has come. We don't have a farm ourselves.
na wenyewe hatuna mahali pa kulima shamba.
We say we don't have land.
Oh, sina mahali pa kulima.
Every one of you came from some land.
Si wewe ulitoka mahali kuna shamba?
I say every one of you came from some land. You have just run as a refugee to Nairobi.
Wewe umetorokea kama mkimbizi Nairobi, lakini kuna mahali ulitoka vijijini kuna shamba. Mkimbizi wa Nairobi.
Change your concept, young people.
Badilisha mtazamo wako.
When I went to Kisumu,
Nilipokwenda Kisumu
we didn't have money per se,
hatukuwa na pesa vile unavyoweza kusema, lakini tulikuwa na shamba kidogo pale huko Kitale.
but we had land in Kitale. And we realized that in our offering, every Sunday or every time we go to receive an offering, it was full of coins. 10 cents, 50 cents, shilingi moja, mangotore.
Yaani tulipokwenda sadaka zikitolewa, mandurumu ndio utazipata pale tu, mapeni mapeni, hamna kitu ya maana kwenye sadaka, kwa sababu
Coins. Because, and I'm not ashamed to say that,
siaibiki kusema hilo, tuliamini
we believed most of our people in Western and Nyanza,
watu wengi wa kwetu kule magharibi na Nyanza,
our elders that went ahead of us,
wazee wetu waliotutangulia,
who were preaching the gospel, they would go to America and spend 3-4 months in America
waliohubiri Injili, wangeenda Marekani, wakae Marekani miezi 4,
taking photographs
wakichukua picha
of old people, mlem 10 pastors.
Ama unapewa dola 50 kila mwezi kwa kila mchungaji.
What can a $10 shilling, I mean, $10 do to a man?
Nakuuliza, dola 10 zitamsaidia nini?
Or $5?
Ama dola 5 ama zile 50 pia.
Or $50? Somebody said, if people always come to you for fish,
Mtu alisema hivi, watu wakija kwako kuomba samaki,
stop giving them fish.
wacha kuwapa samaki,
Teach them on how to go on the fish.
wafundishe jinsi ya kuvua.
All of us who are, we need to be going to America to preach. Isn't that my brother? We should be taking the gospel to America. America is dying.
Sikiza, Afrika twende Marekani tupeleke injili. Amerika inakufa, si kuomba msaada.
Hey!
Aha.
America is not your land of promise.
Sikiza, Amerikani sio nchi ya ahadi, sio Kanani.
Kenya is your land of promise.
Kenya ndiyo Kanani yako.
Tanzania is your land of promise.
Tanzania ndiyo Kanani yako.
That's why the Western nations want to kill the African, because they think we are deplorable, we have no power to generate our own wealth, we are only consumers. We have to change the consumer mentality.
Sikiliza, watu wa kule Marekani na magharibi wanafikiria kwamba sisi ni watu hatuna mwelekeo, kwa hivyo ni watu wa kukula kula. Hiyo roho ya kutaka kukula kula tutaiacha.
We have to rebuild our broken foundations.
Sikiza, lazima tujenge misingi yetu iliyoharibika.
What was delivered to us was wrong that time. Now we have known better. We need to work on a better thing.
Tulichopewa kilikuwa kibichi, sasa tunajua, tufanyie kazi, tuboreshe maisha yetu.
So when I went to Kisumu,
Nalipoenda Kisumu
I saw the way things were.
nikaona jinsi yalivyo mambo.
I said, here, hatutoboi
Nikasema hapa hatupenyi.
with this kind of giving.
Na hii sadaka inayotolewa hii,
I had almost 800 people in the church, and you find 15,000 shillings after long preaching and casting out demons. If you get 15,000 shillings, you are so blessed. You go to the bank dancing.
watu 800 na sadaka ni 15,000 peke yake. Ukipata hiyo, hata hiyo unacheka unaruka nayo ukienda kwa baba.
I'm telling you the truth. We used to take money to the bank, National Bank in Kisumu. And my deacons, you could not go to the bank one person, because you had to carry almost 3-4 coin bags.
Mimi na mashemasi tungebebana wengi kwa sababu shilingi 15,000 na ni mabeni na zote wengi. Utaweka kwa magunia ngapi ndio ufike?
Coins, copper coins.
Hai. Hizi tu masarafu matururu tururu.
So we would go to the bank, they give us money bags, the small ones.
Tulikuwa tunaenda kwenye benki wanatupea mifuko ya benki hizi ndogo hizi za kubeba mashilingi, mazijua hizo.
They were, you guys were there, so you know. You count just the offering alone, you take about 4 hours to count.
Masaa mengi kuhesabu sadaka na si hata milioni.
So you sit in the bank
Aya.
and you pour money and you begin to do cha, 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 cha. You count, you count, you put in a basket, in a bag. So to carry that money to the bank, you need 3-4 people. You know, mature, stout, muscular people.
Ubebe watu wenye misuli, usiende watu dhaifu, maana ni mzigo wa kubeba.
We went there a few months.
Tukaenda huko miezi michache,
Then the manager of the bank called me.
yule meneja wa benki akaniita,
He said to me, Pastor, you are wasting bank time.
akaniambia, mchungaji, unatupotezea muda mwingi wa benki.
I didn't employ people to count sadaka za kanisa.
Mimi sikuajiri watu wa benki kuhesabu hizo mandururu za kanisani.
So please, do not bring coins next time.
Usilete haya mashilingi tena.
Thank God for Kibuye, the Kibuye market.
Asante kwa soko la Kibuye.
So after Sunday service,
Ibada kisha Jumapili
I had to get deacons and a few people to carry some coins to go to Kibuye to look for those women who are selling things, and they say, give me change, give me some change, give me some change, give me some. So I'm my friend. I said, this cannot continue like this.
natuma watu kule Kibuye kupelekea wamama wenye wanauza vitu pale sokoni, nisaidie pale change, nibadilishie hizi, nibadilishie, nipee noti, nipee noti. Shughuli gani hizo?
I asked God, what can we do?
Muuliza Mungu, sasa tutafanyaje?
He said, my people perish for lack of knowledge.
Kaambia watu wangu waangamie kwa kukosa maarifa.
You have not told them that I am the Lord who is able to bless them.
Wewe hujawaambia hao watu kwamba mimi ni Mungu ninaweza kuwabariki.
And the blessing I give to my people makes them rich.
Baraka ninayowapa watu wangu huwatajirisha.
They don't carry any sorrow.
Haibebi huzuni wa mashilingi.
People never saw it.
Watu hawakuwa wameiona.
I preached for 3 years in a row
Nikahubiri miaka 3 kufululiza
until people in Kisumu say,
mpaka watu wa Kisumu wakasema
when you go to that church, you must be ready with money.
hiyo ni kanisa ya pesa, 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 pesa.
Because they have no other gospel.
Hawahubiri kitu kingine, wanahubiri pesa.
They only preach money. I said, even Jesus preached the gospel of money, my friend.
Hata Yesu alihubiri injili ya pesa. Kwani
Pastors, anybody who tells you preaching money is sin, he is a murderer. He's killing your ministry.
mchungaji yeyote anayekwambia usihubiri pesa, huyo mtu ni muuaji, anaua huduma yako.
I'm not talking about manipulating people to get money, but you need to teach people to have the wisdom to create wealth.
Sikiliza, siongei kuhusu kuhadaa watu hela zao, nasema wafunze mbinu na jinsi ya kutengeneza pesa.
So me and my wife, we began a model of doing whatever we were doing.
Mimi na mke wangu tukabuni mbinu ya kufanya tunachokifanya.
We would go to the farm
Tungelienda kwenye shamba letu, tulime shamba,
and till the land. And when we harvest our beans after 3 months,
tukivuna maharage yetu baada ya miezi 3,
we carry the beans and bring it to Kisumu and sell it in Kisumu and tell the people, this money is going to preach the gospel.
tunabeba yale maharage tunaileta Kisumu na kuiuza Kisumu, na tuambie watu hii pesa itakwenda kuhubiri.
We wait for the harvest of maize.
Tukaenda kuvuna mahindi,
We would harvest 200 bags, put them in a lorry, come and sell, and preach the gospel.
tungevuna magunia 200 tuweke kwenye lori, tukuje kuiuza na tutumie kuhubiri Injili.
And we told the people, here we have to work.
Tukaambia watu hapa lazima tufanye kazi. Siku 4,
He had never taken water. He was almost emaciated.
yani hajakunywa maji,
Only 200 shillings. Before I left the hospital, he was already speaking.
yani kabla tuko hospitali anaongea tayari.
And I realized that people are not dying because death came. They are dying because poverty is available.
Nikatambua watu hawafi maana kifo kilikuja, lakini walikufa kwa sababu maskini unatawala.
Poverty is the worst killer than HIV AIDS.
Umaskini unaua kuliko ukimwi. Hata mkinyamaza, si unasikia nimeshasikia.
Everybody shout, I hate poverty.
Sema nachukia umaskini, sema ama unapenda. Amen.
It's painful.
Inauma,
It's painful.
ni ya uchungu mwingi.
Giving people aid alone does not solve the poverty situation in Africa.
Kupeana misaada hakuwezi saidia umaskini wa Afrika.
It is when we arise
Ni wakati tunainuka sisi
and we say this thing we Confront it head on
Na tuseme hiki kitu tutapambana nacho ana kwa ana,
and break the power of poverty.
na tuvunje nguvu za umaskini.
God has equipped you for all that.
Mungu amekuvisha silaha za kutosha kufanya hivyo.
He has given you instruction in his law.
Amekupea maagizo katika neno lake.
If we don't break this thing that has kept us down, we will continue to remain down. But we need to rebuild our broken systems.
Iwapo hiki kitu tutakivunja, tutakaa chini, sharti tuweze kuinuka na kujenga tena mabirika yaliyovunjika.
The Bible says in Luke chapter 4,
Luka sura ya 4, Luka mtakatifu 18.
verse 18, Jesus gives us one of the assignments he came to do.
Yesu akapeana mojawapo ya majukumu aliyokuja kufanya.
The Spirit of the Lord is upon me
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini.
Then the rest of the things come.
Mengine ndio inakuja.
But he begins with the assignment number one,
Kazi yake ya kwanza ndio hii,
is to preach the gospel to the poor.
ni kuwahubiri maskini habari njema.
Poverty does not come by praying for somebody laying hands upon you.
Umaskini hauondoki kwa kuwekelewa mikono.
It comes by hearing and by hearing and by hearing the word of the Lord.
Inatokana na kusikia na kusikia tena neno la Mungu.
Matthew chapter 11, I think.
Mathayo 11.
The disciples of John, I mean John sent his disciples to go to Jesus to ask Jesus if it was he that he was waiting for.
Na Yohana akatuma wanafunzi wake kuuliza kwa Yesu iwapo Yesu ndiye ambaye wanamsubiri kuja.
And when they came to Jesus, Jesus answered them only with a few things.
Walipomjia Yesu, Yesu akawajibu na maneno machache.
Go and tell John,
Nenda mkamweleze Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, miujiza inafanyika.
the blind see, the deaf hear, the cripples are walking, miracles are happening, but the poor are hearing the gospel.
Lakini maskini wanasikia habari njema ama Injili.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
The poor are hearing the gospel.
Maskini wanasikia habari njema.
Give us the scripture, man.
Tusaidie lile andiko tulione Mathayo 10.
Go and tell John, he says, the things you have seen and heard. Eh? He says, that go and tell John the things you have seen and heard, that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised. But the poor have the gospel preached to them.
Lakini maskini wanahubiriwa habari njema.
The poor have the gospel preached to them.
Maskini wanahubiriwa habari njema.
So that is to say, if we as pastors, whom God has given responsibility over our flock, if we don't become bold enough to talk against poverty, we will continue burying people in our churches with the Bible, and they are not even going.
Hiyo ni kusema
Listen, poverty can take somebody to hell
ni kweli. Sikiliza, wahubiri, tusipohubiria watu wengi tu watoke kwa umaskini, tutawazika watu ambao wamekufa na umaskini. Na unajua hata umaskini inakufanya usiende mbinguni.
because you are cursing people.
Unajua watu maskini wao wanalaani watu wengine kwa mioyo yao.
We break that spirit in Jesus' name.
Tunavunja roho ya umaskini katika jina la Yesu.
You need to leave this conference with one determination.
Tutoke kwenye hii kongamano tukiwa na ari moja.
Even if I have to begin selling biro pens on the road, I will have begun the journey, because God does not despise the days of small beginning. God wants you to take a step, and then God continues to empower you to the next level.
Sikiliza,
God does not bless sitter-bys.
tunapoondoka hapa, toka hapa kama umeazimu kwenye moyo Unakula nini nyumbani?
Just sitting on the door waiting for your husband to come.
Wakaa mlangoni ukingoja mume wako akuletee kiberiti.
Omera.
We,
Bible says you are meant to be a helpmeet or a helper suitable for this man. That means if he's doing something, you should be helping him to do it.
Biblia inasema mke ni msaidizi wa nyumbani. Maana yake kwamba kama mmeo yafanya kitu, wewe pia msaidie kufanya kitu.
Look at your mama here.
Mwangalie mama yetu hapa.
When Baba is out in Taita Taveta preaching, she takes her car and drives to Lugari to go and till the land when he's not even there.
Sikilize, mtumishi wa Mungu akaenda kuhubiri Taita, mama akachukua gari kaenda kule Lugari kulima shamba.
Even when they never had a car, she would take a bus, Mawingo bus, to go to Bungoma to go and till the land. You think they are here by accident? They are here by labor.
Hey, hata wakati hawakuwa na gari, angeingia kwenye basi akaenda Bungoma kulima. Hawako tu hapa, lakini wako hapa kwa sababu ya kazi walioifanya na bado wanaendelea kuifanya.
But she would sit there. I remember one time I came to the office in Huruma and she would say, Nzikala hano na kuyeki mpaka nzile engo nzikole maku bana na bakuze n'enzara. Thank you for that language.
Nilipokuja nikamtembelea Huruma, akasema nikikaa hapa watoto watakula nini? Wataka watoto wakufe njaa.
Ikasuku ibasene bona sisenti mpaka kuzikule maku.
Yaani unajua kuhubiri unahitaji pesa. Ya lazima tuende tulime shamba.
And she would come back loaded with some baskets, baskets. I say baskets, baskets.
Angekuja na vikapu vikubwa
This one has mboga, this one has maharagwe, this one has unga, this one has something else, viazi, and she's got on in a bus, not in her car, in a bus.
anakuja kwenye basi amerundika vikapu vimebeba viazi mpaka maharage, vimebeba nini, akitoka mashambani.
Huh? 150 acres, because she showed God the desire.
Na sasa naambiwa ana ekari 150. Maana alionyesha Mungu ni nini anachokitaka.
God asked Moses, what do you have in your hand?
Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
The widow woman that had her husband was a preacher came to the man of God, and the man of God asked, what do you have in your house?
Yule mwanamke mjane akamjia nabii, lakini nabii akamuuliza, ni nini ulicho nacho hapo nyumbani?
Slap two people and tell them, you have something to start with.
Gusa mtu mwambie, wewe, wewe, wewe una kitu cha kuanzia. Hey!
I said, tell two people, don't look at me, tell two people around you, you have something to start with.
Wewe usiniangalie, angalia jirani, mwambie wewe una kitu cha kuanzia.
The next step level of the gospel will be preached by men and women who have resources.
Kiwango cha pili cha kuhubiriwa Injili kitahubiriwa na watu wenye wako na chapa, pesa.
Dr. Maleka, do you know how many people you have preached to in your church that are not in your church?
Daktari.
And the reason why they are not in your church is because they felt now they don't fit in that church, so they went to sit up.
Wajua ni wangapi uliohubiria kwako kanisani, lakini hawapo, maana waliona wamepanda viwango, wakaenda kule kwenye wanaona wametoshana viwango.
So we must have resources that when they come, they have their own club. They know that we are fitting in this house.
Tuwe na vitu bwana, tuwe na rasilimali Are driving the other one, the Pujo one, they did not come. Now that you are driving the best one and the nice church and you are using nice marashes and cologne, now they are coming, you see.
Sasa unafikiri mtu ametoka huko Lavington anakuja, wewe unamwekea mikono na makwapa inanuka kama mbuzi.
Somebody has come from those high places where they stay. They come to you and you lay your hand upon them and there is a foul smell coming out of them.
Riswa, riswa, come out, come out, come out.
Toka, toka, Shetani, Shetani, toka. Shetani anatoka pamoja na harufu yenye inatoka kwako.
Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art. Lift up your hands and sing to him. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Open up your mouth and begin to break every spirit of lack, spirit of poverty, and get the Lord to give you wisdom, the right judgment, the right mindset, the way to arise and begin to put your hands to work.
Inua mikono, omba Bwana, vunja roho umaskini, Bwana akupe akili za kuweza kufanyia kazi ukapata mali.
Jinsi wewe ulivyo. Bow down your heads.
Inamisha kichwa chako.
I want you to think of where you're going.
Nataka uwazie ni wapi unakoelekea.
It is your Father's good pleasure to bless your life.
Ni mapenzi ya Baba wako mbinguni kukubarikia maisha yako.
I want you to see the small hustle, what you call a hustle, being blessed to a big enterprise.
Nataka uone ile haso yako ndogo, hiyo kazi yako ndogo ikipanuka kuwa kazi kubwa.
Because you have to change your language.
Wewe mwenyewe utabadilisha lugha yako.
And you change your language and don't say, this is my hustle.
A hustle is upon a place of struggling.
Mahali pa kuhasa ni mahali pa kung'ang'ana.
God is blessing the work of your hands.
Mungu anazibarikia kazi za
Open your mouth and begin to see the blessing of God. Declare it. Praise Father, in the name of Jesus.
tangaza. Haleluya.
I lift up this congregation unto thy hands.
Na kuinulia watu
You are the Lord that you say you give us power
wewe ulisema unatupa uwezo kutengeneza mambo.
to create wealth. Lord, I ask for change of mindset.
Naomba kubadilisha mitizamo ya watu.
I ask that you release your people into a new dimension
Naomba waombee watu wako wainue
of seeing possibilities in the name of Jesus.
kuona kuwezekana katika jina la Yesu.
Because with you nothing is impossible.
Maana kwako wewe hakuna kilicho kigumu.
In the name of Jesus, you are able to do
Katika jina la Yesu unaweza kutenda
exceedingly abundantly, far above our own prayer lives, according to the power that is working in us.
kupita kiasi, kushinda maombi yetu sawasawa na nguvu zinazotenda kazi,
May there be a power to make a resolution, a power to resolve, a power to take a step forward, a power to lay your hands to work.
kuwepo na nguvu za kuazimia, nguvu za kuazimia, nguvu za kuchukua hatua, nguvu za kuweka mikono katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we break every territorial cultural spirits
Tunavunja roho za maeneo
that causes people not to see what God has given to them.
zinazosababisha watu wasione kile Mungu amewapa.
I speak to your potential.
Na nena na uweza na vipaji, na nenea vipaji vyako, vipaji vichipuke katika jina la Yesu.
I speak to your potential. Potential, come forth. In the name of Jesus. You have so much power.
Unaweza mwingi,
Arise and continue to do work.
ondoka ufanye kazi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu,
Everybody tell him, thank you, thank you, thank you.
sema asante Bwana, asante Yesu,
Thank you, Lord. Glory to the name of Jesus.
utukufu kwa Yesu Kristo.
Geukia mwenzako mwambie, kuanzia sasa roho ya ombaomba imekwisha.
Turn to your friend, your neighbor, tell them the spirit of begging, begging, begging.
Where I come from in Nyanza, we always have Miya Gimoro. We always say Miya Gimoro. Oambe mehwasi, mehwasi, mekusindu titi wasi. Mekukindu bwana, mekukindu, mekukindu.
Tunakotoka